Karibu kwenye Far From Home ya hapa hapa ambapo tunakupa experience ya kile ambacho wewe haukifahamu. Inawezekana uko kwenye nchi ambayo wewe unafanya kazi na sio kwenu, lakini sisi tunakupa namna gani ambavyo utaweza kujifunza ya kwamba kumbe huyu mtu anapitia haya, anajifunza haya. Lakini pia inawezekana unafanya kazi kwenye nchi ya watu. Jukumu langu Casto Dickson kwenye dakika hizi ni kukupa hii experience na exposure. Leo bwana, tuna vinge, tuna viswa. You're welcome my brother.
Asante sana.
Jitambulishe.
Mimi naitwa Victor na mimi ni mzungu. Yes.
Victor.
Ndio, Victor.
Victor.
Victor, Victor. In my language we say Victor.
Victor.
Victor. Dr. Victor.
Victor.
English Dr. Victor, kwa Kiswahili Daktari Victari.
Victor kutoka nchi gani?
Mimi ni kutoka Jamhuri ya Czech.
Jamhuri ya Czech.
Zamani Czechoslovakia, tuko mjirani wa Ujerumani.
Jirani ya Ujerumani.
Germany, yeah. Kati ya Poland na Germany na Slovakia na Austria. Sio Australia, ni Australia. Hakuna kangaroos.
Umekuwa Tanzania kwa muda gani?
Nakuja Dar es Salaam kwa miaka 15. Lakini nilikuja, niliondoka, napapenda hapa sana.
Unapapenda Tanzania.
Yeah.
Nini kilikuvutia Tanzania?
Unajua maisha huku ni tofauti kabisa kuliko Ulaya. Ulaya is very organized, watu wanakuja kamili, wanaangalia muda, kila asubuhi unajua utachofanya jioni. Lakini huku unashangaa kila siku, unashangaa kila saa.
Oh.
Yeah, ni tofauti, unaamka kuna umeme. Umeme, nitafanyaje? Okay, so it's more challenging, it's more funny. Na watu hapa wana tabia nzuri na wanapenda kuongea na wewe.
Yeah.
Ukienda Ulaya, hela ni baridi, the weather is cold, yeah? Na watu ni baridi pia, inachukua muda kuanza kuongea na kuwasiliana na watu. Lakini hapa unaenda mtaani, si mambo poa, habari yako, wewe ni kutoka wapi, na so it's more friendly, it's like kirafiki, eh?
So Tanzania unadhani Victor kuna freestyle life kuliko Ulaya?
Freestyle.
Yeah.
No, mimi ni mzungu, so unaenda kwa mzungu, lakini nashangaa na nina burudani na nile fujo.
Kuchukuliwa kama mzungu imekuathiri au imekujenga kuwa Tanzania? Being in Tanzania, people kukuchukulia wewe kama mzungu.
So, If they like me, or what do you mean?
Do they like you or do they wamekuchukulia kama vile kwamba this is mzungu so I can do anything with him or
Yeah, walinipenda sana kwa sababu nilikuja na pesa. Sasa nakuja mara nyingi, so mimi ni bila chochote, so sasa ni ngumu zaidi, yeah.
Ulitoa hela sana mwanzo. Eh?
No, I'm joking, but like watu ni gumu kwa mzungu hapa kwa sababu hujui watu wanaongea na wewe kwa sababu wanajisikia pesa au visa au nini au ni kwa kweli, yeah? Sio rahisi kujua, na bila kujua Kiswahili ni kabisa matatizo, kwa sababu ukienda mahali wanaongea Kiingereza vizuri, ni Masaki labda Zanzibar, na kuna matapeli nyingi, and people like Mission Town people, so you must be very careful.
Unaonekana una hamu sana ya kukijua Kiswahili. Ilikuchukua muda gani mpaka kuanza kukizoea?
Sikusoma sana, nilijua ongeza bia moja na kupenda, bas, lakini nilianza kuja Afrika miaka 18. Nilianza kwenye Kenya, sababu binti wangu ni Mkenya.
Oh.
So na baadaye nilikuja huku. So nilijua kidogo kidogo Kiswahili, nina marafiki wa Kenya, wa Tanzania, hata pale Ulaya. So nilisikia sana Kiswahili, lakini niliweza kuelewa sana, lakini sikuweza kuongea. Lakini nilisikia, nilijua, lakini kuongea niliogopa sana.
Ulikuwa unasikia? It was hard for you.
Lakini baadaye nilienda Bakita na yeah, nilienda Bakita, nasema okay, kwa English I told them, "Look, I want to pass my exam in Swahili."
Bakita umeenda? Yeah.
"Okay, lini?" I said, "Baada ya miezi 3." I said, "Eh? Kweli ulifika leo?" I said, "Yeah, nilifika leo, naelewa sana, lakini nahitaji kupata courage kuongea kwa Kiswahili." So Nilianza kusoma grammar properly na Msofe na Mwema, those teachers there. It was very nice. No, baada ya miezi 3 nilifaulu mtihani kwanza.
Ukapata ngapi?
Eh?
Ukapata ngapi?
Gapi nini?
Mtihani wa Kiswahili.
Yeah, it was like one the level A. Yeah?
Level A.
Level A. Baadaye, baada ya miaka 2 nilienda kwa level B. Yeah.
Level B.
Yeah, lakini level C sijui, labda.
Okay. Nini ambacho una enjoy sana Tanzania?
Na enjoy kufanya filamu. Filamu ni nzuri sana. Nilikutana marafiki kama director Chuma na because of karate, some marafiki Aston.
Karate unafanya?
Yeah, nafanya karate.
Na mwili huu?
Yeah. Naweza kila kitu bana.
Kwa unaweza ukanizabua.
Yeah. Nafanya kila kitu hata karate. Lakini nilijaribu sumo pia. Unajua sumo?
Eh.
Huu nilifanya pia.
Umefanya?
Yeah, lakini napenda karate zaidi. Yeah.
Karate umejifunza ukiwa Czech ama ukiwa Tanzania?
Pale na huku pia.
Na huku.
Yeah. Na ukifanya sumo una ile diapers. Yeah. So wewe ni uchi, naked, yeah. So I prefer the karate gi, this Japanese. Naweza kuficha tumbo.
Ilikuwaje ukaingia kwenye tamthilia?
Yeah.
Ilikuwaje? How did you get in a film industry?
Ah, film industry. It was kwa sababu ya karate. Ilikuwa filamu Shazi. Walianza kufanya filamu Shazi mradi. Na Chuma na rafiki yangu Aston alisema, "Ah, wewe unafanya karate, tunahitaji mzungu mbaya." Sasa okay, mimi ni mzungu mbaya.
Kwa nini unasema mzungu mbaya? Before the answer of my question.
Yeah, because I think, kila mzungu katika filamu huku ni jambazi au mjinga. So mara kwanza nilikuwa jambazi.
Kwenye Shazi.
Yeah, kwenye Shazi, yeah.
Jambazi.
Baadaye nilienda kwa Chini ya Kapeti nilikuwa mjinga. Na baadaye nilikuwa jambazi tena. And then Green Tanzanite nilikuwa jambazi tena.
So hizi kwa nini mnakubali hizi character?
Why not? Mimi ni vichekesho. Nafanya charities, nafanya vitu vizuri, so ni burudani kwa mimi kuwa jambazi.
Jambazi.
Yeah, well,
So far umefanya ngapi? Ngapi Kuzihesabu?
Jambazi.
No. I mean the film ambazo umefanya.
I don't know. It was okay, we did Shazi first. Then it was Chini ya Kapeti season one. Last season Chini ya Kapeti. Then it was Green Tanzanite. Then was the series Malaika with it's not out yet. Then now we did the new movie with Nanga, Nana Victor. You know Victor Mchekesho, yeah?
Yeah.
Nanga, Nanga, yeah.
Nanga comedian.
So we did a movie with him now. I was on the Jua Kali. I was on video clips, yeah, with Zuchu, Nani. I was with Mubaba wa Rosary. Some more I don't remember.
Unapendelea mitaa ipi Tanzania?
To
Ukilinganisha, which streets do you like most?
Streets?
Yes.
Yeah, I like clean streets. Bila shimo. Nikienda na gari. Yeah,
Mitaa gani umesema?
Naogopa na gari kuna shimo nyingi lakini Eh?
Goba. Which street do you most like in Tanzania?
Ah, niko huku like Kinondoni, Mikocheni, Masaki, Sinza napajua pia kweli. Lakini yeah, why do you like streets? Like kwa nini, you know?
Unapendelea maisha ya Uswahilini?
Ah, sio mbaya.
Swahili streets.
Ni burudani, hakuna haraka, hakuna matatizo, una furaha ukipata chakula na kitu
Do you understand about Swahili streets?
Uswahilini, like You mean like Swahili Swahilini?
Uswahilini. Uswahilini.
Yeah, I've been everywhere.
Umekula nini Uswahilini mara ya kwanza ulivyoenda?
Ndizi nyama, napenda ndizi nyama, wali nyama napenda. Sipendi dagaa na ugali, lakini wali nyama, ndizi nyama, hata senene ni poa, lakini
Sipendi dagaa. Na senene umekula?
Ah, ndio, najua.
Where did you eat senene?
In Dodoma. In Dodoma. Nilifika pale na rafiki yangu Mashaka, he said, "Hey, wewe ni Mtanzania bwana, una binti wa Afrika, una Unaishi huku, unajua Konyagi. I said, mimi sio Mtanzania, sikuonja senene. Na aliondoka. Sikujua, nilifikiria alienda chooni au wapi, lakini ali disappear kwa saa 2. Baadaye alikuja alisema, hapa ni senene, leo utakuwa Mtanzania. So,
Ukala senene. Chakula gani unakimiss sana kutoka Chechi?
What I miss?
Yeah, what kind of food are you missing from Chechi?
I'm not missing. I'm okay with Tanzanian chakula. Kwenye Ulaya tunakula pizza, si ndio? Tunapenda nyama, kuna nyama, tunapenda wali, tunapenda chakula cha Chinese, tunapenda, ni chakula cha chini kwangu ni kama chakula wa Tanzania. Tunapenda nyama, but well cooked.
Nyama kwa ukanda ule ni kind of a shawarma. Am I right?
Shawarma.
Yeah.
Shawarma is more like Turkish and we are more like Germans.
German wanakula sana donut. Do you know donut?
Donut.
Yes, donut.
Like Like mandazi. Oh no, the doner.
Donut.
Ah, see, Germany is Turkish. It's the Turkish in Germany.
Turkish food.
But napenda sana. Yeah. The shawarma kubwa.
Tanzania umepata ile?
Yeah, kuna huku. Napenda pia, napenda kila chakula. Lakini sipendi dagaa. Ni ndogo sana.
Dagaa.
Yeah, ni ndogo sana. Napenda samaki kubwa zaidi.
Big fish.
Yeah. Nikikula dagaa ni kama karanga kwa mimi, ni ndogo sana. Yeah.
Ndogo. Vijana wa Kitanzania wana nafasi gani ya kumtumia Victor? In terms of advice and all stuff.
What I want to advise?
Yes,
Vijana?
Young Tanzanian people.
Okay, I want to advise them to stay young, don't get old. Kipata miaka zaidi inauma huku huku huku, matatizo, unafikiria sana. So stay. Be happy.
Shida.
Be happy. No, hapa Tanzania, I would say, people need to organize well. Nasema kila siku, kila wakati, lakini usichelewe.
Don't be late.
Kuja kamili. Come on time. Ni vitu kwanza. Hata kwa maisha yako, una amka kila siku, nategemea na wewe. Amka saa 1 asubuhi kila siku. Mimi naamka kila siku, hata weekendi saa 1 asubuhi. Naamka, okay. Nikienda kwa bea nachelewa kidogo, lakini nina some ratiba. So fanya ratiba kwa wewe na follow ratiba kwa kazi yako na be on time and finish your job, finish your work. Be professional. So ni muhimu sana. Na tunaongea sana na Taido, Taido, the fashion designer. Na hata wa models, you say be professional, be on time, follow the rules, do what you need to do and be above, be better, be better. Don't look at others. Wanachelewa, nitachelewa pia. No. Yo, nenda kamili.
You have to follow your timetable.
Yeah, follow the time and follow budget. Follow budget. If you don't like something, say hapana, sipendi. Hapa Tanzania ni shida. Watu wanasema, oh, sawa, sawa, haina shida. Kesho, yes, sawa, kesho na hakuna mtu.
Na kesho hatokei tena.
Yeah, watu wa Tanzania ni wapole, ni wakarimu, ni wazuri sana. So hawapendi kusema hapana. Lakini ni nzuri kusema hapana. If you don't want to come, just say, I'm not coming. I cannot do it. I don't like it. Be straight. Don't go like, People want to be nice. So they say, ah, labda, okay, tutaona, okay, haina shida, usijali, lakini nothing happens. Yeah? Sometimes it's better siwezi, kesho ninaenda pale, pale siwezi. Okay, it's much better.
So you have to be very straight.
Be straight, but when you say yes, it means yes. If you say no, it means no.
Okay. Let's come to relationship issues.
Okay.
Umeoa Mtanzania?
No. No.
Ni wa kutoka nchini kwenu?
Yeah, the women hawanipendi, they think, ah, mzungu.
Ngoja kwanza, bora unapindisha maneno.
No, mzungu.
Tena niambie, umeoa?
Ah, no, The girls are afraid of wazungu. Wanasema wazungu ni watu wabaya.
Akasema ni big daddy.
Yeah, wanasema okay, tukiwa na pesa tuko watu wazuri, lakini bila pesa mzungu ni mtu mbaya.
Mtu wa kawaida.
No, napenda Tanzania sana, lakini kwa mahusiano sio rahisi. The culture ni tofauti.
Nilikuwa na mke wa Mkenya na ile culture sio rahisi, sio rahisi. So watu wanasema, "Okay, let's get married, let's get married," lakini sio rahisi kama hivyo. Lazima kufikiria zaidi kwa sababu if you get married, you must live one country or second country, so it's always stress, one of the people, yeah, always stress. And the families, sometimes they have expectations, yeah. Okay, mzungu ana pesa. You come to Europe and you see, yeah, wazungu bila chochote mtaani wanaomba pesa. Sio kwamba mzungu ana pesa. Okay, mzungu, okay, labda tuna maybe we have better opportunities kupata pesa, lakini sio lazima, sio ya kisheria. Mzungu sio profession, mzungu ni rangi tu, umeelewa? So sometimes the expectations ya familia, okay, binti yangu ataoa mzungu itakuwa poa. Na mara nyingi wanasema, "Ah, mzungu itakuwa bila shida," lakini kuna shida. Kwa mfano sisi wazungu, wazee kama mimi, tunapenda muziki zamani zilipendwa wa Marekani, wa Ulaya. Wasichana hapa wanapenda, I don't know, Diamond or I don't know, Bongo Flava or Tarabu and okay, can we have this, filamu, cinema zetu wa Netflix, oh, so kuna vitu wengi sana.
Bongo Flava. Wewe hujaoa?
Yeah, eh?
Hujaoa?
Here?
Hujaoa?
No.
You are not married?
I'm not married.
Why?
I'm telling you. You have someone Una mtu kwa mimi, una mtu kwa mimi au?
Hawajakuvutia wanawake wa Kitanzania? Ah, hawaja
Una dada, una dada.
Eh, naye.
Single.
Eh, Single, single kabisa.
Dada, yeah? Okay. We can talk baadaye.
Wewe, hawa hawajakuvutia?
No, I'm not married. I'm not married.
Okay. So you are a single man.
I'm too young. I'm too young. I'm too young to get married.
You are too young to?
To get married. I think so.
You think so?
Yeah.
Hujaona kabisa kwa miaka yote uliokaa Tanzania?
Because ladies say get married when you get money. So I'm waiting to get money, then I'll get married.
Okay, Victor. Kuna nini ambacho ulikuwa unatamani kuambia Watanzania maybe sijakuuliza?
About Like what to say?
Anything.
No, Tanzania ni nzuri sana. I believe that there's a lot of talent in Tanzania. Lakini ni kama nchi yetu, tuna lugha yetu Kicheki. It's a little bit like Polish, yeah. And ni advantage, but it's also disadvantage.
Samahani kidogo, Victor.
Yeah.
Naomba nifundishe Kicheki.
Ahoj.
Ahoj.
Ahoj ni mambo.
Means Mambo.
Salama.
Ahoj.
Yeah, ahoj. Ciao.
Ciao.
Ciao. Oh, dobrý den.
Bye bye.
Nzuri. Bye bye is nashledanou.
Nashledanou.
Nashledanou, yeah. So, this language, what I want to say is language gives you big advantage to make a big nation, yeah?
Yes.
Because it unites people. But it's in this new world, when you see this, I can show you where it's Czech Republic. It's here in Europe. It's in the middle. We say we are moyo wa Ulaya, yeah? Moyo wa Ulaya, sio ya, ni ma wa, yeah? Moyo wa Ulaya. So, if you want to do, like Czech movies, Czech artists have problem with the language. Kwa sababu wanafanya kila kitu kwa Kicheki. So if they go Germany, people don't understand. And this is the matatizo here. You have big culture, great movies, you make great music, but if it's not English, it doesn't sell outside.
Great ideas. Oh.
Ni shida. Na hata tukifanya filamu hapa, unaona kwamba hadithi ni bila wazungu kwa mfano. Sio kuhusu wazungu, lakini una hadithi ya Swahili tu. You know? So you don't open the stories.
Yeah, kama ile inayokuja pale down pale kama
So still naenda mtaani na watu, mzungu. Mzungu, oh, wanashangaa, lakini kwa nini watu wanashangaa? Kwa sababu wanaona mzungu, umeelewa? Kwa sababu lakini ukifungua filamu hadithi kwa wageni, wazungu, wa China, Waarabu, kila mtu, watu watabadilisha huku, tuko kati ya tuko duniani, umeelewa?
Yes.
Hata chini kwangu. Tuna waigizaji wa Afrika labda mbili tatu bas.
Nchini kwako Czech wanajua unachokifanya Tanzania?
Wanajua Zanzibar, wanajua Kilimanjaro, Wanajua Serengeti, kwa utalii. Lakini for business, so they don't know. They don't know much.
They don't know kabisa.
No.
Na umewahi kujaribu kuwaonyesha kwamba nafanya hiki Tanzania?
Ndio. Tulileta filamu Green Tanzanite kwa Czech. It was Tanzanian movie. I created Chamber of Commerce Tanzania ya Czech zamani. So I did a lot of promotion for Tanzania. Yeah, I promote Tanzania kila hatua. I go and I promote. Yeah, but it goes slowly slowly. Lakini sasa watu wanajua zaidi. So Yeah.
That's good. Victor, mimi nashukuru sana.
Ah, asante sana. Asante Casto.
Asante sana. Asante sana. Nilikuwa na Victor bwana kutoka Jamhuri ya Czech. Victor bwana, yeye anafanya movie, anafanya vitu vyote unavyovijua wewe.
Karate.
Vinavyohusia karate, yumo yeye.
Karate. Chakula Eh?
Na nini umesema ile? Nini ile umesema nyingine?
Sumo.
Sumo anafanya.
I play, nacheza trumpet.
Anacheza trumpet ile.
Yeah.
Ehe, na nini?
Nafanya kila kitu, napika.
Unapika?
Napika chakula.
Chakula gani cha Tanzania unapika sana?
Ah, wali nyama, ndizi nyama, haina shida.
Wali nyama, ndizi nyama, kawaida.
Yeah. Pizza naweza pizza.
Unachekesha vizuri kabisa.
Kila kitu naweza. Naweza.
Ndio maana
I'm a good future husband. Good future husband. But bila pesa.
Eh, bana, mimi naitwa Casto Dickson kutoka kwenye Far From Home. Victor atatoa damu hapa. Tutakutana tena siku nyingine.